Nami nitawarudishia miaka yenu iliyoliwa. Paratos kefereberemena marataska. Anasema nitawaregeshea miaka yote, kile ambacho kilichukuliwa, anasema nitaregesha.
Aha. Yes.
Hata kama iliwa ikatoweka ikawa haionekani tena. Ndio nimeongea, kuna mengine yaliuzwa, Jehova ataregesha.
Yes. Yes. Aha.
Nasema ataregesha, ataregesha.
Yes. Amen. Yes.
Endelea. Rudia tena, anza na moja.
Nami nitawarudishia miaka hiyo, miaka iliyoliwa na nzige
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na mandumandu na tunundu.
na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
Yaani hii ilikuwa ni jeshi Mungu aliamrisha ije iingie katikati yenu iweze kutawanya kila kitu. Alafu anasema nini?
Nanyi mtakula chakula tele na kushiba
Sasa mahali mnaelekea mtakula chakula tele na kushiba,
na kulihimidi jina la Bwana
sasa mtalisifu jina langu, mtaliabudu, mtalihimidi jina langu,
Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu.
Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu.
Na watu wangu hawatatahayari kamwe,
Eh?
hawatatahari kamwe,
Hawata
hawatatayari kamwe,
hawata
hawatatayari kamwe.
hawata tahayari kamwe.
Yes.
Ehe, wachie hapo. Twende kitabu cha Jeremiah 29 verse number 14. Satan has scattered you, but God will gather you from all the nations. Ah, I love that. Do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, do something new, do something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh Lord, kuvoyani kumwonanga mavata magoni ni mwakina cheni kwitu waka nite muno oh, nenga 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 boye vata wa kwa nenga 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 oya boye vata wa kwa. Read it.
Yeremia 29:14. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
Sasa tunaendelea na mstari, tumesoma mstari ambao imekuwa ni kitabu ambacho cha Joel. Tunaendelea na Yeremia, anasema tunaendelea kufanya nini sasa? 29 14.
Nami nitaonekana kwenu,
Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana,
asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wangu
nami nitawarudisha watu wangu waliofungwa,
waliofungwa, nami nitakusanya ninyi
nami nitakusanya ninyi,
ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote
nikiwatoa katika mataifa yote
na katika mahali pote
na katika mahali pote
nilikowafukuza,
nilikowafukuza. Yaani Mungu aliwatawanya. Makoshe eleveta pranoska fleria. Ehe, asema Bwana,
asema Bwana. Nami nitawaleta tena
nami nitawaleta tena.
hadi mahali ambapo kutoka hapo niliwafanya mchukuliwe mateka.
Sasa nitawarudisha. Kuna mtu anarudishwa leo, kuna mtu anarudishwa leo, kuna mtu anarejeshwa, kuna mtu anarejeshwa. Nasema anarejeshwa, anasema nawarudisha.
Mpaka mahali mlipofanywa mateka, hapo mahali mlipochukuliwa, Mungu anawarejesha. Nasema Jehova anawarejesha, Jehova anawarejesha, Jehova anawarejesha.
Yes.
Sema amen.
Amen. Maana mmesema Bwana ametuinulia manabii huko Babeli.
Maana mmesema Bwana ametuinulia manabii huko Babeli.
Maana Bwana asema hivi kuhusu mfalme atakaye aketie katika kiti cha enzi cha Daudi.
Bwana asema hivi Rudia verse 14.
Mstari wa 14. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa.
Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa.
Nami nitakusanya ninyi.
Nami nitakusanya ninyi.
Nikiwatoa katika mataifa yote.
Nikiwatoa katika mataifa yote.
Na katika mahali pote.
Na katika mahali pote Nilikowafukuza.
nilikowafukuza.
Father, I declare the power in this word. As I speak it, my Father, may the spirit of revelation be upon me and upon your people. In Jesus' name we believe and pray. And somebody say amen.
Amen.
Ninaomba kwa dakika moja nipatie nafasi yako nikupatie ujumbe hii. Maana ni ujumbe ambao Jehova alinipatia na akaniambia kwamba enda ukaseme na watu wangu. Maana Bwana alikuwa ameshajua watu wake wamekuwa wanahangaika. Watu wa Bwana wamekuwa wakiteseka. Watu wa Bwana wamekuwa wakifinyiliwa. Watu wa Bwana wamekuwa wakikaliwa na maisha. Yaani kuna maisha ambayo umekaa nayo imekuwa ni maisha ambayo sio yako. Watu wamekuwa wanakutazama wanakuchekelea. Watu wamekuwa wanakutazama wanakupiga vita. Watu wamekuwa wanakuonea kijicho. Watu hawakuelewa kile ambacho Mungu anaandaa kwako. Leo nasikia niongee kwa mtu mahali hapa. Maandiko yamesema katika Yeremia, akasema ya kwamba nitakuregeshea chochote kile kilicholiwa na parare, kilicholiwa na king'ombe, kilicholiwa na mandomando, kilicholiwa na nzige. Eti Bwana anasema atakuregeshea. Unajua maandiko haya, maandiko yamesema ya kwamba eti haya yote yametajwa pale, ile jeshi lake ambalo alikuwa amelituma, amelituma likuja likaharibu, kwa sababu wanadamu walikuwa wameasi. Lakini kitu moja ambacho najua, Jehova mwenyewe anasema wakati mambo yanatengenezeka, mwanadamu anapotubu na kumrejea Bwana, hapo ndipo Mungu fungua anga yake, hapo ndipo Mungu huanza kurejesha. Kumbe ni dhambi ilifanya watu wakaachwa na Jehova, kumbe ni dhambi ilifanywa watu wakaachwa na Mungu, kumbe ni dhambi ilifanywa watu wakataliwa, kumbe ni dhambi ilifanywa watu wakakanwa, kumbe ni dhambi ilifanywa nunununu ikakuja, kumbe ni dhambi ilifanya kumandumandu ikakuja, kumbe ni dhambi ilifanya hiyo nzige ikakuja. Unajua pengine haujaona nzige kwa macho, haujaona mandomando kwa macho, lakini yale maisha unapitia inaonyesha ya kwamba kuna vitu vimekuwa vinakula maisha yako, na Jehova anasema nitakuregeshea yote ambayo imeliwa, nitakuregeshea kile ambacho kimenyakuliwa, nakuregeshea kile kilichopotea. Akasema ya kwamba kitabu cha Yeremia, eti mimi Mungu wako nitakutoa, nitakukusanya na kukuleta mpaka mahali ambapo ulikuwa umetwaliwa mateka. Anasema ya kwamba nitakapokuleta na wewe utakula, utakunywa, utashiba. Yaani masaa imefika ya watu kusherehekea, masaa imefika ya watu kula na kunywa, masaa imefika ni mtu apokee kazi, masaa imefika mtu aliye na deni yako atakulipa, waliona pesa yako watakulipa, waliona kazi yako watakupatia. Unajua kuna wakati maisha huwa inafika, wanadamu wanachoka, hajui ataanzia wapi, maana kila mahali hali imekuwa ngumu, maisha imekuwa mbaya. Jehova anasema nitakukusanya. Nilikuwa nasoma maandiko hii nikapata ujumbe ya kwamba wakati watu wanakuwa scattered, vitu vyao vinakuwa scattered, pesa huwa inapotea, maisha mazuri huwa inapotea, hali nzuri huwa inapotea, kazi hauwezi ukapata, hata umeombewa lakini haupati, maana umekuwa scattered. Lakini Jehova anasema nitakukusanya tena, nitakurejesha mpaka pale mahali ulipochukuliwa mateka.
Ninaongea hivi nikiwa katika anga hii, natangaza ya kwamba kuna watu wanarejeshewa hiyo maisha iliibiwa, kuna watu wanarejeshewa hiyo pesa iliibiwa, watu wanarejeshewa hiyo mashamba waliochukua, mlikuwa mnapigania mashamba ushago. Jehova anasema nitarejesha, nitarejesha. Masaa imefika. Kama kuna shamba mahali ambayo ni ya kwenu, Jehova anarejesha, Jehova anarejesha, Jehova anarejesha. Ninaongea na watu walio na imani, niongee na mtu aliye na imani, nitangaze ya kwamba masaa imefika ya kurejeshewa, masaa imefika ya kuregeshwa. Recover all, recover all, recover all, recover all. Waliokudharau watashuhudia, waliokucheka watashuhudia, waliotema mate watameza mate. Masaa inafika ya mabadiliko. Meza hubadilika, meza hubadilika. Kuna meza ya moto inabadilishwa. Hiyo meza ulipewa naona sio yako, hiyo meza ulipewa sio ya familia yako, hiyo meza ulipewa inakuhangaisha. Leo naongea na mtu aliyoko mahali hapa, nikwambia kwamba ati masaa inafika, Bwana anakurejesha. Masaa inafika, unatolewa kwa hiyo maagano, unatolewa kwa hiyo matendo ya kinyumbani, unatolewa kwa hiyo madhabahu ya kiukoo, unatolewa kwa hiyo misingi ya mama yako, baba yako. Leo kuna mtu hapa anarejeshewa, leo kuna mtu hapa anarejeshewa. Naongea na mtu aliyeko mahali hapa, madhabahu hii ya neema inarejesha. Mwezi wa nane ni mwezi wako, unaingia mwezi wa nane na kishindo, unaingia mwezi wa nane na baraka ya Jehova, unaingia mwezi wa nane na baraka ya Bwana, unaingia mwezi wa nane na neema ya Bwana. Inatangaza ya kwamba waliokuangalia wakasema utakufa bila pesa, wakasema utakufa bila gari, wakasema utakufa bila nyumba. Na mimi nikiangalia tamanio ya moyo wako ni kuwa na vitu, tamanio ya moyo wako ni kuona umebarikiwa, lakini kuna watu wanakuendea kinyume, wamekunyang'anya hiyo nyota yako. Leo unarejesha, Jehova anarejesha, Jehova anarejesha, Jehova anarejesha kile kilinyakuliwa, Jehova anarejesha kile kilibebwa, Jehova anarejesha kile kilibebwa, Jehova anarejesha. Waliokudharau ninaona sauti zao, waliokucheka naona wakinyamaza, wakitabasamu, wakiangalia vile Bwana amekuinua. Kuna watu hapa hamutakufa kabla ya miaka yako, hautakufa bila nyumba yako, hautakufa bila gari yako, hautakufa bila pesa yako, hautakufa bila kuinuliwa. Ninatangaza leo, Jehova anakuinua. Ninatangaza leo, Jehova anakupatia kile chako. Pokea sasa, pokea yako, pokea maisha yako, pokea anga yako, pokea pesa yako, pokea roho yako, pokea leo, pokea leo. Kuna baba yako alikuwa nacho na kikaibiwa. Leo natangaza inarejea, inarejea, inarejea kwako. Jehova anarejesha, Jehova anarejesha, Jehova anarejesha, Jehova anarejesha. Bwana mwenyewe amesema nitawarudishia watu wangu kile kilichoibiwa na parare na nzige na fununu na mandomando. Amesema atarejesha, na Bwana akisema, maandiko amesema, sio mwanadamu atasema uongo, hawezi akadanganya. Amesema atarejesha. Kuna watu leo hii mnapokea ile shamba yenu, mnapokea hiyo biashara, mnapokea hiyo mashamba, mnapokea hizo pesa, mnapokea hiyo mafanikio, mnapokea kuinuliwa. Kuna watu hapa mtainuliwa, kuna watu hapa mtapenya, kuna watu hapa mnaangaza, kuna watu hapa mnavuka. Leo natangaza, hautaondoka hapa bila nyota yako. Nyota yako iregeshwe. Receive now, receive now, receive now, Naipiga moto. Hiyo roho iliyokuwa inakufa kutoka kwa baba yako, kwa mume wako, kwa mke wako, hiyo roho leo naimaliza, hiyo madhabahu haitakuweza. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, kila ambacho kilituma mama yako, wewe hakitakuwa, hakitakumaliza. Maandiko yanasema unarejeshwa, unarejeshwa, kuna watu hapa mnarejeshwa, kuna watu hapa mnarejeshwa. Hiyo maisha Zuia mafanikio, tunabomoa leo, tunabomoa hiyo roho waliotuma inazuia mwili wa wako. Tunabomoa, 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 tunabomoa kila hali, tunabomoa, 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 tunabomoa.
Watu walisema